Zako binafsi. Ni jioni nzuri kabisa
Mm.
ya siku kama 90 hivi tumalize mwaka wa 2025.
So mchezo.
Sijajua kama mwaka huu umekuwa ni mwaka wa access ya pesa kwako.
Mm.
Sijajua kama milango imefunguka mingi kama ulivyotarajia, lakini tuendelee kuzihesabu siku.
Mm. Mm.
Tuendelee kuziendeleza harakati no matter what.
Na kama haijafunguka pia it's okay.
It's okay pia.
Mungu atafungua zaidi mbele.
Usije ukajilaumu ukaona bwana mwanangu, mbona kama hesabu za mwaka huu kila mtu anazipigia amezifurahia nini, mimi mwenyewe tu ndo sijatoboa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwani mimi nina shida gani?
Mm.
Mm.
Pole pole lakini kaza kaza.
Time yako itafika, huna shida.
Itafika tu.
As long as unajiinvest akili kwenye vitu vile unavitaka, Mungu atatufungulia tu. You will be fine.
Yes ma'am.
At the end of the day, nilikuwa na wakati nakuja njiani nikawa namsikiliza Banana Zorro kwenye Unplugged ya XXL. Kwanza hem tupige makofi mengi sana. Kipaji ni kizito kile.
Eh.
Kizito sana.
Bi Zoro tena.
Sasa akanikumbusha ule wimbo wake wa mapenzi gani, anasema mapenzi yameisha zamani.
Mm.
Hiyo ni kama miaka 10 nyuma. Nikamwambia hujajaribu sasa. Ya sasa hivi.
Eh, ya moto.
Wewe. Yaani kama zamani miaka 10 huko nyuma watu walikuwa wanaimba mapenzi ya bora ya zamani.
Mm.
Sasa hivi unadhani kukoje?
Eh.
Umeipatia hiyo picha?
Nakuelewa.
Pata picha miaka 10 nyuma
Mtu analalamika anateswa kwenye mapenzi.
mpaka akaona andike kaandike na wimbo na ukahiti. Ujue watu wengi sana walikuwa wananyanyasika na mapenzi by that time.
Mm.
Na wakawa wanasema jamani bora mapenzi ya zamani. Hasa ile miaka 10 tayari ni zamani.
Mm.
Hasa zamani ya sasa ya ipi bora?
Kasheshe.
Sio mchezo, Mungu atutangulie.
Kuna muda unaona bora miaka 10 nyuma.
Sio mchezo.
Mm.
Vitu kwanza vinakimbia. Yaani kupendana kwa miaka hii kwa kweli ni kazi nzito sana.
Mm. Mm.
Unahitaji moyo.
Alafu na watu wanataka mpendane na shida zao. Yaani umpende mtu na shida zake, mpende mtu na matatizo yake.
Unaona mambo hayo. Alafu zamani walikuwa watu wanapendana na shida zao. Yaani haikuwa mbaya.
Mm.
Lakini siku hizi ni ngumu sana kupenda shida za watu. Sababu zako tu zenyewe huzipendi.
Zinakuwa ngumu.
Zinakutesa.
Nilikuwa na chat na mtu mmoja aitwa Moko, akaniambia, da, hivi kwa nini siku hizi wanawake wanaomba sana hela?
Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Ah.
Anambia, yani sasa hivi ukipishana na meseji 5 6 lazima utakutana na message na kuomba hela tu.
Mm.
Wanagongea kila kitu.
Mm. Hicho
Anasema kuna watu, kuna muda hadi wengine wanagongea fegi. Nikasema okay.
no, hicho kitu lakini umekisema, hata wanaume wanaomba sana hela sasa hivi.
Eh. Okay.
Yaani wanaume wa siku hizi sio kwa ubaya lakini ni kiboko.
Eh.
Wanaomba hela kwa nani?
Kwa wanawake.
Mm.
Oh yeah?
Yani unaweza
Wanaomba hela au wanajitirisha huruma?
wanaomba hela. Yaani watu hawana aibu.
Direct kabisa ile eh.
Baby, baby ninunulie vocha sina hela. Zipo hizo za kutosha.
Nimeona kuna mtu analalamika Snapchat.
Baby leo njaa inaniuma sana, kofi.
Nimeona mtu analalamika Snapchat eti wanaume siku hizi na wenyewe wanataka kupewa zawadi za iPhone 17.
Of course.
Yaani wamekaa kabisa, da, sijui nani na mimi ninunulie zawadi ya iPhone 17.
Ananuna. Wanaume siku hizi wanapost kwenye status, jamani njaa inaniuma, atafutiwe mtu wa kumpikia. Maisha yamekuwa kushoto. No, hii sio ni serious ujue.
Nakuelewa.
Yaani hiyo ni serious. Wanaume wa sasa hivi, kwanza wasichana wanalalamikia sana kwamba wanaombwa hela sana.
Mm. Mm.
Du.
Msichana sasa anaombwa hela mpaka anashindwa yeye kuomba hela.
Mm.
Ukiwa ndio unafanya kazi, sio tu kuomba hela. Ukifanya kazi mahali fulani ndio yani aishi kukuomba, anakufundisha hadi njia za kukopa ili umpe hela.
Du.
Oh, ah.
Sijui hivi.
Huenda vikoba manini?
Of course.
Mm. Au ni mtu anakuwa anakuelezea shida zake sana sasa.
Wanaume mnaomba hela jamani.
Kila akikaa shida shida mpaka unashindwa kuelewa ni anaomba au vipi.
Yaani afu wanakujaga na ma ideas kibao. Na wasichana si unajua wakipenda wanapendaga kweli.
Mm. Kuna raha sana ukiwa treated bila kuomba.
Mm.
Huwa napenda kusema hivyo. Ni vizuri sana ukiwa treated.
Mm.
Yaani ukatreatiwa vizuri bila kuomba, bila kuuliza.
Mm.
Ina raha yake, ina ladha.
Mm. Maisha siku hizi yanatukimbiza sana. Hutotreatiwa, ni bora uombe. You think somebody will remember you?
Eh.
Ah, wapi? Mimi mwaka jana, sio ni mwaka juzi nilipataga simu.
Mm.
Sina hiyo mpya, si imetoka 17 hiyo.
Mm.
Hamna alonipa. Baba anaenda kushoto.
Aliyekupa vipi? Apokee simu.
Mimi ndo nilikuwa sipokei simu, sio nimtafute.
Umejiona wewe ndo tatizo eh?
Kwa maisha anakimbia.
Eh.
Ni vitu vya kujifunza na kuelewa.
Basi sawa.
Ila wanaume mwache kuomba hela.
Waache kuomba hela, au sio?
Wanawake vipi?
Mpunguze.
Hata wanawake acha.
Wanawake punguzeni, wanaume muache.
Mwanamke anaweza kaomba hela lakini asiwe.
No, mwanamke punguza kuomba hela, ila usiache kuomba hela, ila wanaume msiombe hela.
Eh.
Kuna ubaya gani ukimpa hela mwanaume wako?
Hakuna ubaya kumpa hela mwanaume wako, lakini sana unaomba sana baba.
Mm.
Utaniua. Nifanyeje?
Eh.
Eh.
Ila wanaume
Sema. Eh.
Mm.
yani kuomba hela nyinyi kwa wanaume kiukweli kwanza ni guts kubwa sana. Kwa hiyo wale wanaoomba hela wanaume hongereni sana.
Mm.
Yani sio kitu cha kawaida. Lakini hebu muache. Tunawapongeza ila please stop.
Mm.
Au sio?
Ishakuwa tukio.
Basi sawa.
No.
Hata kama una hela mpe mwanaume wako.
Of course.
Mm.
Kuna muda
Usimnyime mwanaume wako hela. Kama unajua una hela, mpe mwanaume wako.
Eh.
yeah, maisha yananyanyasa watu wengi sana. So kama uko labda, I don't know, umetoka uko na mpenzi wako umeenda labda kwake,
Mm.
Mhm.
Mm.
unajua kuna saa unamuona tu sura yake ilivyokaa, hii sura iliyokunywa maji na sura ambayo wiki nzima haijaona maji zinajulikanaga. Yani you could feel kwamba energy inakuwa shifted na nini. Unaenda kushika labda I don't know, wengine wanapataga nafasi za kufua nguo za mabwana zao, si ndio?
Yeah.
Wanaenda, sijui wanawezaje, wanaenda wanafua. Wakiwa wanafua wanaangalia kwenye wallet, you could tell kabisa mtu hana hata shilingi 10 kwenye hiyo wallet. If you have money, put money in it.
Mm. Mm.
Anaweza asi yani unajua ile wanaume nini nini, lakini bado atajisikia vizuri sana. Yani kwa sababu kusema kukubaliana kwamba umempa hela, umeona ana hela pale. Wanaume wengi serious.
Mm.
Anaona anaweza akaona weird weird, lakini wewe tayari ushamsaidia, ushafanya nini.
Kukuambia.
So it's good uko pale nyumbani kwake na nini. Usually kwa sababu umeenda kwake lazima anunue mavyakula afanye nini, lakini toka huko unapotoka huko kwako nunua mavyakula.
Mm.
Usimsurprise, mpe treatment ya tofauti kidogo.
Kuna shati analivaa ulipendi, analivaa sana kwa sababu anaona ni rahisi kupasi au alihitaji pasi. Nunua mashati ya staili hiyo, mwekee kwenye kabati yake.
Of course.
Umekutana na raba kali. Au hizo siku hizi sijui kama wanawake wanafanya.
Wanafanya wengi sana.
Nilikuwa naona TikTok kuna wanawake ni kama challenge wanaifanya ya kuwa surprise wapenzi wao kwenye vitu vya ndoto yao.
Mm.
Hasa hao kizungu walikuwa wameanza kwenye magari. Chizi kakuta Lamborghini nje, mwanamke wake anamwambia that's yours.
Mchezo.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo kibongo bongo ikifika hadi level hiyo pia unyama sana.
Nzuri sana.
Unamsurprise kama vile ambavyo wanaume wanaweza kuwa surprise wanawake.
Yeah, ni kweli kabisa.
Mm.
Hiyo ni nguvu kubwa sana.
Yaani nadhani toka nimekufahamu leo umeongea kitu kikubwa sana.
Mm.
Of course, lakini hiyo nguvu hiyo kwa kweli sina.
Yes. Huna.
Hii ni Clouds FM Amplify Official on your radio. Hapa ni Mjengoni Clouds FM. Millard Ayo ndio huyu, mimi Frida Amani yule pale pamoja na Vido Vidox. Tunaishi nawe mpaka 12 jioni, tukae juu kileleni kaa watu.
Oh yeah.